As you know, jana kulikuwa kuna varangati au mtiti kweli kweli kwenye mtandao wa Instagram baina ya wapenzi ambao kabla walikuwa wanapendana sana, ila right now ndo hivyo tena wamekwisha kuwa maadui. I don't know, sijui bado wanapendana, ila ndo hivyo, kila mmoja ana hasira na mwenzake au tayari upendo umekwisha isha. I mean mapenzi yamekwisha isha. So siku ya jana wamevuana nguo kweli kweli. Wahenga walishawahi kusema kwamba huko nyuma vita vya panzi always huwa ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo wameufaidisha umma. Siku ya jana RAYVANNY aliongea kauli moja na ndio imekuwa gumzo mpaka hii leo. Alidai kwamba chanzo cha yeye kuachana na PAULA ni baada ya PAULA kutembea na kaka yake ambaye anamuheshimu sana kwenye industry hii ya muziki. Sasa watu wakaanza kujiuliza huyo kaka yake ni yupi? Wengine wakaanza kusema mara ni Jux, wengine mara ni DIAMONDplatnumz, wengine mara sijui ni nani. Lakini MANGE KIMAMBI kumbe kabla alishawahi kusema jambo hilo. So siku ya jana akarudia ile posti yake ambayo aliiposti kipindi cha nyuma, ila watu wakawa pengine wanamuona muongo, ila yeye anasema kwamba huyo kaka ambaye RAYVANNY anamzungumzia hapo aliyetembea na PAULA ni DIAMOND. Alisemaga kwamba huyo mtoto kaliwa mpaka na Dai. Mind you, Dai alishakula Kajala, alishatembea na Kajala. Kajala kidogo afe alipo find out diamondplatnumz ametembea na mwanae. Ni kipindi kile PAULA alipofungua duka, then Wasafi wakawa wanafanyia promo duka. Kajala akahamia kwa Hamo, PAULA yuko home peke yake, Dai akawa analala kwa Kajala. Na ndo kisa cha ushoga wa Zuchu na PAULA kuisha. Jamani, leo nimeleta umbea wa up Insta. Imagine mtoto ameshatembea na wanaume ambao wametembea na anti zake na mama zake na vitu vingine kama hivyo. So hapa MANGE KIMAMBI anamaanisha kwamba diamondplatnumz alitembea na PAULA. Sio habari ambazo ni za kweli, ni habari ambazo ni za, tunasema ni tetesi, right? So ila mambo mengine ni mazito kweli kweli. Hatujui kama ni ukweli, lakini kwa upande wake PAULA yeye alipinga au kukanusha taarifa hizo, akasema kwamba hakuwahi kumchiti RAYVANNY na mwanaume mwingine yoyote. Naomba nisiongee sana jamani, nikiongea sana tajikuta na haribu. Naomba nisikilize maoni kutoka kwako. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.